Inachanganyikiwa, naona imenaswa, imekamatwa, hawaongei tena, hawasemi tena, hawaongei tena. Ndio, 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 wamekamata tumbo lako, wanaachia. Ukiamka na leo umepona kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu umepona.
Kila kitu anza hapo unapoona umeijiliwa, ama kwa lile neno, ama kwa ule msukumo, ama kwa ile nguvu, ama kwa ule uwezo. Huo wakati ndio wakati wako, sio baadaye, kwa sababu unapotafuta hiyo baadaye ukisema sio wakati huu, mwanangu, utakufa hujafanya mapenzi ya Mungu, hujafanya kusudi la Mungu. Ukumbuke hapa duniani tunakimbizana, alafu pia siku zinaendelea, siku zinaendelea, alafu tunazeeka. Sasa usije ukafa haujafanya makusudi uliyokuwa umeyakusudiwa. Unasubiri nini kufanya? Yanayotakiwa yanayokupasa kufanya, fanya leo. Na kama ni la kesho, fanya kesho. Alimradi Mungu amekupa pumzi ya uhai, amekupa uzima, amekupa kufikiri, amekupa kuona, cha kufikiri na cha kufanya. Fanya kwenye wakati huo huo. Unajidanganya unaposema kesho, kesho kutwa. Mungu ni wa siku hii, akitaka fanye kwako ni siku hii, ni moja tu. Unanielewa? Yaani hayo yote yalifanyika ni siku hii. Mungu ana uwezo wa kufanya ni siku moja. Hata unaikuja kanisani, huo umekuja kwamba ni leo ndio siku yangu. Kama wewe unasubiri, utasubiri sana. Kama unawaza kwamba yani hapa ninatakiwa, unajua ninatakiwa, yani niende siku ya kwanza, siku ya pili, siku moja. Kuna mtu siku moja hii ya leo, jioni hii ya leo ana muujiza wake. Jioni hii ya leo. Kuna kijana mmoja, ile imani nimeiogopa. Kijana mmoja, nasema kijana mmoja, labda atakayekuwa anamfahamu ni wale ambao tulipokuwepo kule chini, alikuja pale kanisani. Yule kijana alinitafuta kwanza, walimleta ndugu yao pale kanisani kuombewa. Alipokuja kuombewa alipona, alikuja kama na vidonda, mwili wote uko na vidonda, nguo zinashika, zinakamata, yani mwili umeoza lakini uko hai, ananuka sio kawaida. Walituletea sisi, ndugu yangu, hata ukituletea anayenuka tunamkumbatia, hata kama ananuka, hata kama ngome na ukimwi hiyo, yaani tunakamata hiyo kitu, piga fire, tunamwamini Yehova. Siku moja mama yule alipona, akakauka hivyo vitu vyote. Kwa mujibu wa maneno yake anasema kawaza hivi, yule Mungu wa yule mtumishi ambaye alimuombea mama mdogo alikauka vidonda, hivi yule Mungu yuko wapi? Anasema alitoka kutoka Songwe, aliamua kupanda, hana na watu, ndugu zake ni matajiri balaa. Aliamua kuchukua uamuzi kwamba nakwenda kwa yule mtumishi, neno lolote atakaloniambia mimi nitainuka na hilo na nitakuwa sio wa kawaida. Alitoka akaja kanisani, ilikuwa sio siku ya ibada, akawa kama Esther aliyevunja utaratibu. Hiyo imani ni hatari. Imani inaanza na mwenye kuamini. Bwana nataka tukuimanishe tu, tukuimanishe mpaka lini mwanangu? Ndio maana tunachelewa kufanikiwa. Alipofika wakamwambia leo sio siku ya ibada na mchungaji hayupo. Akasema nafikiri mnanichezea, namba zake hazipo. Wakamwambia hizo hapo, wale aliowakuta. Hapo washangaa nao wakuta wanakuwa maboya. Usiwe boya, usiwe boga, usikubali kupitwa, usikubali na kwamba usiwe mwenyeji. Yaani kwamba mimi unajua ni mwenyeji alafu hauna matunda yoyote ya wenyeji wa Mungu kwa Mungu, alafu hauna matunda ya wenyeji. Nakataa kwa jina la Yesu. Nataka imani yako ambayo inakuja na matunda na matokeo. Shikamana na matokeo. Akachukua namba ya simu tu, akasema mchungaji, akanipigia simu. Nadhani nilikuwa nasafiri, si naenda wapi.
Akapiga simu, halo, hey, mimi naitwa fulani simjui, naitwa fulani simjui, kajieleza simjui, namba yake sina. Akaniambia, sasa mchungaji, huko kuliko naomba unitamkie neno, nataka nitoke kwenye umasikini, mimi nimechoka, nimeenda kwa waganga, nimechoka, nadanganywa, nimetapeliwa, imetosha. Unavyoniona hivi mimi nimekuja kwako, naamini Mungu uliye naye atafanya anachotaka. Sikuchukua maombi marefu kwa njia ya simu, nikamwambia hey, hiyo imani hiyo hiyo, hiyo imani hiyo hiyo, na sawa na unavyoamini hivyo hivyo, mimi nakuombea. Hauchukui masaa marefu kutoka dakika hii, hicho unachotaka ikiwa ni fedha, ni hela, pokea. Akaniambia tunachonijibu, akaniambia mchungaji, nimepokea. Na nilikuwa nataka kusema hivyo, tayari mimi nimepokea. Akatoka. Alipotoka tukasahauliana. Ni siku moja mimi nipo kwenye hali ya mchacho, sina hela. Ananipigia simu anasema, mchungaji, nipo Uyole hapa. Mimi naitwa fulani bin fulani, nitawaambia baadaye ni nani. Naitwa fulani bin fulani, nataka nitoe sadaka yangu ya kwanza 100,000. Wakati hapo hata buku sina. Akasema hiyo laki ni sadaka yangu ya kushukuru kwa maombi ya siku ile na imani ile. Alafu hiyo 50,000 utajua utafanya nini. Nikapata vibe fulani pale. Siku nyingine akafanya hivyo, akafanya hivyo, simjui yani sijamuona vizuri. Akafanya hivyo 200,000, 300,000, 500,000, akafanya hivyo. Baadaye akaja kanisani akashuhudia, nafikiri na nyinyi mlikuwepo. Alileta na mtoto. Mara ya kwanza alikuja peke yake. Mara ya pili alikuja na mke wake na mtoto, ambaye mtoto alipotea. Alimwomba Mungu yeye azae mtoto wa kiume. Si kama naeleweka? Apate mtoto wa kiume, alimpa na jina kabla hajaoa mke. Hiyo imani ni hatari. Alimpa jina mtoto wa kiume, alafu kabla hajaoa mke alimwombea mke. Sasa mle ndani nafikiri kulikuwa kuna mtoto wa kike. Mungu akafanya ni kama maajabu fulani hivi. Ile mimba ikawa kama imetoka, katoka vitu kama usaa, vitu vya ajabu ajabu. Kwa akajua tayari mimba ilishaharibika. Lakini cha ajabu, baada ya siku ya kwanza mimba imeharibika, wamesafisha, kesho yake wanaenda kupima tena, safishe, kuna mimba. Unaona imani. Mtoto aliyekuja kutokea wa kiume na jina kampa lile lile, na akamleta kanisani. Naitaka imani kama hiyo. Nataka watu hata waliokuja jioni ya leo wenye imani kama hiyo. Lazima upate baba atakayechanua kiroho kwenye ulimwengu wa roho, atakayekutamkia tamko ambalo litasambaratisha vilivyokugubika, alafu nuru yako ikang'aa kwenye ulimwengu wa roho. Huku mwilini nikwambie ni kwepesi. Kwanza huko rohoni upate tani za kutosha, upate tani za kutosha. Huku nje ni kwepesi sana.
Ninasafisha, ninasafisha haya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, Yesu, ninakuamini Baba, ninakuamini. Naondoa mauti, naondoa kifo,